Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Leo Jumanne tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2020, tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 aya ya 28 mpaka ya 31. Tusikilize somo lenyewe. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu waweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu, mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni, mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. La Bwana. Wapendwa, Mtume Paulo katika kuwaaga viongozi wa kanisa la Efeso anawatahadharisha juu ya hatari kwa kanisa. Hatari itatoka nje ya kanisa na pia ndani ya kanisa. Hivyo anawatahadharisha wawe tayari kutetea kanisa dhidi ya mashambulizi kutoka nje na mashambulizi kutoka ndani, ndiyo mashambulizi ya kiimani na maadili. Paulo anatabiri juu ya udhalimu kanisa. Kanisa la Efeso lilidhulumiwa kama Paulo alivyotabiri, kiasi kwamba hadi leo kuna waamini wachache katika eneo hilo, na wachache sana. Pia Efeso imekuwa kitovu cha mafundisho potofu yaliyodhoofisha imani na kusababisha mpasuko kati ya waamini, kama ule mpasuko uliosababishwa na mafundisho ya Nestorius miaka ile ya 400 na baada ya Kristo. Aliwataka viongozi hao wajitunze wao na imani imara, imani inayowawezesha kuwa na uhodari wa kutetea, kama anavyosema, kundi Bwana alilojipatia kwa damu yake mwenyewe. Kama Bwana anavyothamini kundi hilo, yaani waamini hao, na wao wanatakiwa wawathamini waumini wao, wawalinde wasije wakapotoshwa kiimani, wawe na imani ya kuwawezesha kuwajenga waamini katika imani halisi ili wasiyumbishwe. Wapendwa, sisi kama Paulo anavyosema juu ya Wakristo wa Efeso, tumenunuliwa kwa damu yake Bwana Yesu. Imani katika Yesu ni ya thamani kubwa sana. Ni imani ambayo tunapaswa kuithamini sana. Tunapaswa kuilinda ibaki salama. Tusikubali upotofu wowote uivamie. Mtume Yohana anasema, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Barua ya kwanza ya Yohane sura ya 4 aya ya 1. Kama enzi za Mtume Yohane, manabii wa uongo waliisha tokea sembuse leo. Maana yake kuna manabii wa uongo wengi. Hivyo linda imani yako na tafuta msaada daima kwa wale ambao Roho Mtakatifu amewaweka kuwa waangalizi ndani yake, yaani kanisa, wapate kulilisha kanisa lake Mungu. Mpendwa, linda imani yako. Yale ambayo umeyapokea ndani ya kanisa, uwe na uhakika kuwa ukiyazingatia hayo hayo, ukiyafanyia kazi hayo hayo, utaokoka.